Kamati ya Afya ya Bunge la Kitaifa imeweka wazi kuwa Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA inakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa fedha za kutekeleza majukumu yake. Mwenyekiti wa kamati hiyo James Nyikal, ambaye pia ni mbunge wa Seme, amesema kuwa ukusanyaji wa fedha kutoka kwa wananchi uko chini, akibainisha kuwa ni Wakenya milioni 5 pekee wanaochangia kati ya milioni 29 waliosajiliwa.
The main challenges that are coming out that we have to address as a nation is one, the revenue that Social Health Authority collects for the three funds in that authority is really not enough to meet its expenses as things are now. They are barely getting what they can run on. So the revenue versus the expenses is a challenge. And the reason for that is because of the registration of the informal sector.
Wakati huo huo, kamati hiyo imeeleza kuwa SHA pia inakabiliwa na mzigo wa madeni iliyorithi kutoka kwa iliyokuwa mamlaka ya NHIF.
The number of people who have registered, the figures we have now, is 29 million have registered, 29 million have registered, 29 million have registered as into SHA. But the people who have paid premiums are about 5 million. So that is a very important factor. You will ask, how come that people are registering and not paying premium?
Kwa mjibu wa mwenyekiti huyo, madeni hayo yamechangia kufungwa kwa baadhi ya vituo vya afya kutokana na ukosefu wa malipo.
The other issue we looked at is the historical debts, the debts that they inherited from NHIF. I think as a committee we are going to recommend in the budget process that this money is actually made available, if possible, and so debts are paid, because many health facilities have closed and are not operating because of this issue of the debts.
Kwa sasa, kamati hiyo inatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kuwa mfumo huo unapata ufadhili wa kutosha ili kulinda huduma za afya kwa wananchi. Farida Ali nikiripotia runinga ya An-Nisaa, Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.